MTOTO WA DIAMOND Platnumz azidi kushangaza watu jamani. Yaani kila anavyoshare posti mpya basi kuna maajabu tu ambayo lazima tu yatatokea na yatazua gumzo na yatamake headline kwenye mitandao ya kijamii. Ni moja kati ya watoto ambao wanazaliwa tunawaona katika makuzi yake mengi sana tumepata kumshuhudia, na hakika atakuwa mkubwa, atakuwa binti makamu ya nani hapo ya Paula, na bado watu tutaendelea kumtazama kwa sababu amekuwa ni moja kati ya watoto wa mastaa ambao anasadikika kukua kwa haraka mno. Yaani anakuwa kwa haraka mno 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 mpaka unajiuliza kwamba hivi huyu jamani ana miaka mingapi? Wengi sana, kuna mtu leo nimeona ameuliza kupitia comment, anauliza hivi huyu mtoto ana miaka mingapi? Sababu ni kama yani watu hawaelewi. Yani mtu umezaliwa tunakuona sasa hivi, yani kuna vitu ambavyo hakika yani unatushinda hata sisi. Kwanza kabisa followers. Ana followers wengi sana kwenye Instagram page yake, lakini anatumia simu ambayo wewe hauna. Of course ni kwa sababu ni mtoto wa star, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo awali tulikuwa tukivifuatilia na tukiviona vya tofauti kweli kweli kwa mtoto huyu, lakini kadri anavyozidi kukua ndivyo ambavyo tunazidi kugundua mambo mengine ambayo yuko nayo, na moja kwa moja tunapelekea kwamba ni sababu za urithi, kwa sababu mtoto wa nyoka ni nyoka. Yes, hauwezi ukapanda mchungwa alafu ukazaa maembe. Lazima tu pale pale ulipopanda mchungwa basi utarajie kuvuna machungwa. Kwa hiyo ndivyo ilivyo vile vile, kwa sababu ni mtoto wa wote mastaa. Zari ni star na pia kucheza yumo, lakini pia kuimba, alishawahi kuwa mwimbaji wa nyimbo za Uganda Zari, lakini pia ni mtu ambaye anafuatiliwa sana. Ukimtazama Diamond Platnumz kuimba, kucheza nini, kwa hiyo ukimtazama Tiffah naye kuna vitu vingi sana ambavyo amevichukua kwa baba na mama. Hii hapa ni posti yake nyingine ambayo ameishia, ukiachana na ile posti ambayo pia iliibua gumzo kweli kweli, ilikuwa imepostiwa Juni 20. Ukijaribu kutazama kwenye Instagram page yake mtoto anavyocheza nini, mpaka watu akaanza kusema mbona kama ameiga swaga za Zuchu kuvaa manguo makubwa makubwa, basi akianza kuishi na Zuchu ndivyo wataelewana. Yani naelekea Tiffah ataelewana sana na Zuchu kwa sababu kuna miondoko kabisa ambayo tunaiona ya Zuchu. Sasa leo hii ameweza kushare hii post hapa. Kwanza kabisa alishare kupitia Snapchat. Zari aliweza kushare hii post kupitia Snapchat, lakini hatujakaa sana tukaiona kwenye Instagram page yake Tiffah. Tiffah anamwambia mama yake mbu let's do a challenge. Unafahamu mpenda sana challenge za TikTok na wapi. Kwa anamwambia mama tufanye challenge nini? Kwa ni kama yani wamekuwa ni mashow tito. Unajua mtoto wa kike anapokuwa kuwa basi ule urafiki na mama kidogo unakuwa urafiki na baba kidogo unakuwa unapungua pungua kidogo, na baadaye anakuwa shosti wa mama. Kwa anakuwa wanaelewana. Watu wanasema sasa hivi wataanza kupiga umbea wa wanaume. Yaani Tiffah pamoja na Zari. Yaani sasa hivi kwa sababu ukitazama urefu kidogo ana karibia karibia kumfikia. Lakini pia wakiwa wanaongea unaona kabisa kuna urafiki mkubwa ambao upo katikati yao. Hii ni posti ambayo ameishare by the way, wakiwa wanacheza cheza hapa nini. Then Tiffah kaandika don't mind my mom. Anyway, it's Friday. Kaandika don't mind my mom kwa sababu kuna vituko vituko fulani hivi ambavyo Zari amekuwa akivifanya kwenye hii video. Lakini kubwa zaidi ni kwenye comment. Na ukijaribu kumtazama Tiffah ni kweli kifuani kunazidi kujaa, lakini pia ukimtazama nguo ambayo ameivaa unaweza ukasema hii jamani, mbona ameshaanza kuwa na shepu shepu nini? Yaani ukijaribu kutazama na kule nyuma, yani ni mtoto ambaye katika umri wa miaka 9 ambao yuko nao anaelekea 10, of course mwaka huu anatimiza miaka 10 Tiffah. Mwezi wa 8 hapo nini anatimiza miaka 10, lakini kuna namna ukimwangalia watu wanaosema Diamond Platnumz aanze kuweka mbwa kwa sababu kuna shape fulani hivi ambalo analo na kifua kimeshaanza kunona nona nini, ndicho kitu ambacho watu wengi sana wanakishangaa na kusema kwamba watoto wa siku hizi jamani wanakuwa sana, sijui ni vyakula, kwa sababu zamani mtoto wa miaka 10 ama 9 kifuani bado kulikuwa ni flat, yani hauwezi ukaona hata vichuchu vinaanza kuotaota. Lakini sasa hivi mtoto wa miaka 9 nini tayari kuna baadhi ya vitu ambavyo wanaanza kuona mabadiliko makubwa sana. Huyu hapa aliuliza kupitia comment, anauliza how old is Tiffany? Yani how old is Tiffah, ana miaka mingapi? Anauliza kwa sababu ni kama haelewi. Lakini huyu amecomment akasema Tiffah unazaliwa na kuona unakaribia kunipita vinono jamani, Mungu naye alijua kuninyima vinono. Anamaanisha matiti, yani kwamba Tiffah amezaliwa na muono. Unajua kuna baadhi ya watu wengine yani kuna vifua vyao tu vipo kama Zuchu. Zuchu sasa hivi atapitwa na yeye na mtoto wake of course ambaye ni Tiffah. Huyu hapa amecomment akasema Latifa Dangote, huyu anasema Tiffa ana chuchu jamani. Ehe, matiti anaanza kuota. Huyu anaandika mom's favorite, huyu anasema mama kila siku mpya. Mwingine alicomment hapa akasema mama na mwana, lakini wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Tiffa ni kama Diamond. Kwa hiyo akimtazama Tiffa anaona kabisa ile image ya Diamond Platnumz. Lakini mwingine alicomment akasema unazidi kukua kwenye mabando yetu, yani kwamba umezaliwa kwenye mabando yetu na unazidi kukua kwenye mabando yetu kwa namna ambavyo tunakufuatilia kwa njia ya simu. Wewe anasema mtoto wa star vinywele vimefumuka jamani. Ehe, kwenye msafara wa mamba na kenge hawakosi. Kwa hiyo ameona kabisa kwamba nywele zimefumuka. Sasa kama ni mtoto wa star jamani, kwamba nywele zisifumuke ama nini? Kwa sababu anaishi maisha ya kawaida. Huyo anasema I'm dying. Huyu amecomment akasema mama yako kapendeza na hiko kipini. Lakini mwingine alicomment akasema wa princess amekuwa jamani. Mwingine akacomment akasema Tiffa kwa mdada, da nimezeeka. Yaani anajiona yeye amezeeka kwa sababu amemshuhudia Tiffa akiwa amezaliwa na mpaka sasa hivi Tiffa anakuwa binti hivyo. Huyu anasema huyu mtoto kama anawekwa mbolea, anamaanisha mbolea kwa maana kwamba yani anakuwa haraka, yani anazidi kunawiri, anazidi kukua kama ule mbegu ambayo imewekwa mbolea, kwa sababu ukiweka mbolea ni kama unapalilia kitu kiweze kuota haraka, kiweze kunawiri, kiweze kushamiri. Huyo amecomment akasema kwa hiyo Tiffa na tutiti tushaanza, woi. Yani kwamba Tiffa na vinono vimeshaanza kifuani hapo. Lakini mwingine alicomment akasema when did she grow so big? I mean she was just born yesterday. Unaona, yani kwamba inakuwaje anakuwa hivi haraka na wakati alizaliwa kama jana tu. Huyo amecomment akasema Tiffa ndio manyonyo yamekuwa hivyo. Huyo anasema kwani huyu dogo mbona kama mapema? Yaani unaona kama mapema hivyo. Watoto wa siku hizi jamani, miaka 10, 9 tayari kuna namna yani wanaanza kukua hivyo. Huyo anasema kweli nimeamini Zari watoto wake wanakuwa haraka sana. Mwingine alicomment akasema Zari her best friend. Huyo anasema Tiffa anakuwa mdada hivi hivi tunamuona juzi tu kanazaliwa. Huyo anasema mtoto wa juzi ashanizidi vinono. Huyo anasema jamani jamani kila siku anakuwa mtoto kama hajazaa nampenda. Unaona, huyu dada natamani hata siku moja nionane naye. Ni kama Zari anamwambia Zari kwamba yani mama mtoto yani ni kama hajazaa, wakati Zari ukimtazama hapo ana watoto watano. Huyo anasema wenye wanasema ameota nyonyo achaneni na mtoto. Kila mtu ana umbo lake. Kuna walio balehe mapema, kuna wengine wanachelewa. Cha ajabu nini hapo mnamkomalia ameota ameota. Hebu mkomeni mwana mwenzenu, foolish people. Yaani huyu ameona sasa awajie juu, kwa maana ya kwamba wale ambao wanashangaa shangaa na kumsema kwamba ameota tunono, matiti matiti nini, hebu mwacheni, kwa sababu kuna watu wengine kila mmoja ana umbo lake. Kuna mwingine ana grow fast, kuna mwingine anachelewa na vitu vingine kama hivyo. Na this generation unafahamu, yani kwamba matiti mtoto anaanza yani hivyo hata kabla ya miaka 10 tayari mtoto anaanza kukua, anaanza kuwa na mabadiliko mabadiliko. Kwa hiyo ipo hivyo. Unasema Tiffa tayari, yaani tayari anamaanisha kwamba ameshakuwa mkubwa na hivyo vititi vititi. Anyway, vituko vya Tiffa vinazidi, lakini pia ukijaribu kumtazama kuna namna tu yani haboi kumtazama na kumfuatilia, lakini pia ameonekana ni mtoto ambaye anakuwa haraka mno. Je, nawe pia unamtazama hivyo ama ni vipi? Kwa sababu pia watu wanajiuliza kwamba pale atakapokuwa mkubwa hivi vituko ataendelea kuvifanya ama atakuwa ni binti mpole, kwa sababu kuna vile vya aibu aibu huwa vinakujaga pale mtu ambapo tayari umeshakuwa mkubwa nini, mnaelewa kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vinapotea potea taratibu. Achilia comment yako hapo unapozidi kumtazama Tiffa, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache